Dalali wa Taifa, leo niko Kigamboni, Kibada kwa Mkorea, na nyumba hapa nzuri. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, sebule, choo, jiko, dining na ina kiwanja cha ukubwa square mita 2000. Nyumba ni mpya, haijawahi kukaliwa na nyumba imebakiza marekebisho machache, lakini hata jinsi ilivyo mtu unaweza ukaingia ukahamia. Kutoka barabara ya lami mpaka kwenye hii nyumba kuna umbali kama wa mita 150. Hii ni sebule. Umeona eh? Sebule ina madirisha matatu makubwa ya maana, ina miundombinu ya kufunga AC. Kwa hiyo ni wewe tu. Na hii ni dining kubwa sana ya kibabe. Lakini vile vile hapa kuna jiko kubwa kabisa. Jiko la kibabe na lina mlango wa kutokea nje. Kuna kibaraza cha nyuma, nitaenda kukuonyesha hicho kibaraza. Hii ni corridor sasa ya kutoka jikoni kuelekea vyumbani, ila kuna pia corridor ya kutoka sebleni kuja vyumbani, tutatoka nayo. Vyumba ndio hivi. Sasa tunaanza chumba cha kwanza ndio hiki hapa, master bedroom kubwa kabisa. Master bedroom kubwa, washroom yake ndio hii ya kumalizia. Wiring tayari, gypsum zote tayari, vyoo baadhi tayari, kama hii ni choo cha public, na hiki hapa ni chumba cha kawaida, lakini na hiki pia ni chumba cha kawaida. Sasa hii hapa ni corridor. Hii ndio ile corridor tumetoka nayo kutoka jikoni kuja huku, na hii ni corridor ya kwenda sebuleni. So ukitaka kuingia jikoni unaingilia huku, lakini pia unaweza ukamuita mpishi kwa hapa kwa dirishani hapa akakupa chochote kitu ukarudi chumbani. Umeona eh? Narudi hapa sasa, tumerudi sebleni kwenye sebule yetu kubwa kabisa. Ene bwana, hii nyumba ni nzuri sana, iko sana karibu na barabara ya lami. Nyumba bado nje ina eneo kubwa sana. Sasa kwa bei inayouzwa hii nyumba ya milioni 160, milioni 160, maongezi yapo. Maongezi yapo kwenye milioni 160. Na hii nyumba bado ina eneo kubwa sana. Pale kwenye ile kingo ya fence ndio eneo la kuishia ili eneo lote hili. Kwa mfano kwa upande huu tu hii ni kama square mita 800 iko wazi tu hapa. Unaweza ukajenga hata nyumba nyingine mbili. Lakini vile vile pale kwenye yale matofali chini pale ndo kiwanja kinakoishia. Tuzunguke nyuma nikuoneshe na mazingira ya nyuma. Hii lote ili kiwanja hili. Hizo nyumba huko ndo mpakani huko. Umeona eh? Tuzunguke mpakani. Ile baraza niliyokuambia ya jikoni ndo hii hapa. Inatokeza kwa hapa nyuma. Sasa huku unakoona kwenye hizi miti ndo mpakani huku. Huku nyuma eneo bado kuna eneo kubwa sana. Eneo ni kubwa mno. Sasa kwa wale wawekezaji wanaopenda kuweka nyumba za kupanga, unaweza ukaja ukachukua ukaweka nyumba zako za kupanga. Kutoka hapa hadi barabara ya lami sio mbali. Hili eneo lote hili unaloliona hili liko wazi kule mpaka huku kwenye huo mkorosho kote huku ni eneo la hii nyumba. Sasa unangoja nini? Njoo jichukulie hii nyumba, inauzwa kwa bei che, na hii ni barabara ya kwenda barabara ya lami. Barabara ya lami ni hapo tu, gari ndogo zinafika site kama unavyoona chupa ya dalali wako imefika hadi site. Umeona eh? Nyumba imejengwa kwa ubora mzuri, madirisha makubwa, nyumba imejengwa standard, bati nzuri. Karibu sana ujipatie hii nyumba.